Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tumemaliza msimu salama, na baada ya kumaliza msimu sasa kama uongozi wa klabu, secretariat pamoja na wachezaji ilibidi tukae pamoja kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuwashukuru sana wachezaji kwa jinsi ambavyo wameitumikia klabu yetu mpaka kufikia hatua ya kushika nafasi ya pili. Na baada ya hapo, kwa sababu tunakwenda kwenye msimu mpya wa ligi, maana yake kutakuwa kuna mabadiliko ambayo yanaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tuliojadiliana nao wachezaji, tunafahamu kuna wengine walikuwa na mikataba, wana mikataba mirefu ambayo inaendelea, lakini kuna wengine ambao mikataba imekwisha, tungetamani kuendelea nao, lakini wengine pia wana mikataba ambayo inaendelea, lakini pia tungetamani kuachana nao. Kwa hiyo tulifanya kikao cha pamoja tukawashukuru kama uongozi kwa jitihada zao, kwa namna ambavyo wamepambania klabu yetu mpaka kufikia hapa tulipo. Lakini pia tukawaeleza majukumu mengine ambayo sisi kama klabu tunayafanya juu yao kutokana na msimu uliopita, kwa maana kwamba wana bonus zao, wana madai yao na namna gani ambavyo sisi tunaweza kwenda kukava hayo mambo yote ambayo wanayadai kwenye timu kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja ambao tunakwenda kuwa off season. Na baada ya hapo tulikaa na mchezaji mmoja mmoja ili kuwapa status zao kama wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi tulikuwa tumeipata, tulikuwa tunalazimika kuachana na wachezaji 14 kwenye kikosi ambacho tulikuwa nacho ukingoni, ni pamoja na Mrisho Ngasa, David Molinga, Jafari Mohamed, Tariq Seif, Andrew Vincent, Mohamed Isa Banka pamoja na nahodha Papy Tshishimbi. Wengine ambao tunafanya mazungumzo nao kwa sababu mikataba yao inaendelea, lakini tuone namna gani tutasitisha mkataba wao kwa uzuri zaidi ni pamoja na Ali Mtoni Sonso, Muharami Isa Marcelo, Ali Ali, Yikpe, Patrick Sibomana, Eric Kabamba pamoja na Rafael Daudi. Kwa hiyo hawa wao mazungumzo yanaendelea na tumepeana muda wa wiki moja ili kujadiliana kuona namna gani, kama kwa sababu tunaona hawatakuwa na nafasi kwenye kikosi chetu msimu ujao, namna gani tunaweza tukasitisha mkataba au waende kwa mkopo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo yanazungumzika. Wachezaji ambao wanabaki sasa kutokana na hii ambayo tumeifanya ni wanabaki magolikipa wote watatu wanabaki, Faruk Shikalo, Ramadhani Kabwili pamoja na Metacha Mnata, lakini pia anabaki Haruna Niyonzima, Lamine Moro na Bernard Morrison. Wengine ambao wanabaki ni Faisal Salum, Juma Mahadhi, Adeyum Saleh, Saidi Juma Makapu, Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Abdulaziz Makame na Paul Godfrey. Hawa wanabakia. Lakini pia tuna wakongwe ambao wapo wameitumikia timu kwa muda mrefu ambao ni Kevin Yondan na Juma Abdul. Hawa tunafanya mazungumzo nao kwa sababu mikataba yao imekwisha. Tunafanya mazungumzo nao ya kuona namna gani tunaweza kuwapa mikataba mipya, lakini pia tukawaaga kwa heshima kubwa zaidi ya kuambia tu kwamba tumeachana nao kama hatutafikiana maamuzi ya kuendelea nao kwenye mkataba. Lakini tunaamini kwamba wako royo kwa Yanga na mazungumzo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo uamuzi wa kubaki nao kwenye kikosi nadhani utaafikiwa na wao wataafiki, basi na tunaamini kwamba tutaendelea kuwa nao kwenye msimu ujao. Asante.
Subscribe Mwananchi Digital.